Shahawa ina mbegu za kiume, spermatozoa, ina fructose, ina vitamin C na B12, lakini pia ina zinc, enzymes pamoja na testosterone kwa kiasi. Yaani hii homoni ya testosterone, msikilizaji, ni muhimu, ni muhimu tena ni muhimu sana kwa wewe mtoto wa kiume. Alright? Kama una testosterone hafifu ama chache, ndio pale unaweza kuwa na tatizo za mbegu za kiume na nguvu za kiume, kwa sababu mbegu za kiume na nguvu za kiume ni vitu viwili tofauti. So faida za shahawa kwa mwanamke, kwa mwanamume kunradhi, faida za shahawa hapa ni kwa mwanamume. Kwanza, huchangia afya ya tezi dume. Wewe kama mwanamume, wakati unamwaga wale wazungu, wakati unatoa zile shahawa mara kwa mara, kunaweza kukupunguzia hatari ya saratani ya tezi dume. Tafiti zinaonyesha kwamba wanaume wanaovumbulana mara kwa mara angalau mara 21 kwa mwezi wana uwezo mdogo sana wa kupata saratani ya tezi dume. Sasa wewe lalamikia kwamba oh, mimi bwana siwezi kuvumbulana kila siku, hizo nguvu ziko wapi? Ujue ukikaa nazo hizo shahawa unaziwekea stoki, unaweka stoki sawa, lakini pia upo katika hatari ya kupata saratani ya tezi dume. Kwa hivyo panapohitajika kutoa, toa baba. Ukipata nafasi ya kuvumbula, vumbula. Umekuja nyumbani mchana na hakuna kitu kitamu kama cha mchana, Sheikh, haswa kile cha haraka haraka. Toa, nenda zako kazini. Umerudi unajisikia uko sawa, kabla hujakula chakula cha usiku, toa. Umepanda kitanda, toa. MarshBaby amemaliza kufanya kipindi, amekutengenezea mazingira, toa, lala. Wewe uogopi? Wewe unataka kushikwa na tenzi dume? Unataka kushikwa na saratani? Basi haya. Lakini faida nyingine msikilizaji, hupunguza msongo wa mawazo, stress. Kule kutoa zile wazungu, kutoa zile shahawa, huchochea utoaji wa ile hormone kama oxytocin, kuna homoni ya dopamine ambazo zinasaidia kupunguza msongo wa mawazo, lakini na kuongeza ile hali ya furaha. Are we together? Yes. Sasa wewe una stress muda wote, umerudi nyumbani umkali kwa watoto, umkali kwa mke wako, pasi sababu yoyote. Kazini unakorofishana na kila mtu. Ukichekewa ni tabu. Wewe yani si mtu wa raha, si mtu wa kutaniwa, si mtu wa aina yoyote. Muda wote wewe umenuna. Muda wote wewe una msongo wa mawazo. Punguza mishusho. Faida nyingine msikilizaji ni kuongeza usingizi wa amani. Baada ya wewe mwenyewe unajua hili. Ukishamaliza kuvumbula mpaka umefika kileleni, umekojoa vya kutosha, mwili wako wewe huachilia homoni ya prolactin ambayo inakusaidia unapata usingizi wewe, na ni usingizi ambao ni wa kina, wa utulivu, unalala kama mtoto. Sawa, eh? Lakini pia huimarisha mzunguko wa damu. Kuvumbulana ama kumwaga shahawa inachochea mzunguko mzuri wa damu ambao ni muhimu sana kwa afya ya moyo, lakini pia mishipa ya damu. Faida nyingine msikilizaji, inaongeza kinga ya mwili. Shahawa kama shahawa ina viambajengo vyenye antioxidant kama vile zinc na selenium vinavyosaidia kupambana na chembechembe hatari.
Na inaposaidia hizi chembe chembe, inakuacha wewe katika hatari ya kufanya nini? Ya kuimarisha kinga ya mwili. Yaani wewe muda wote utakuwa uko imara, uko vizuri, uko sawa kabisa. Faida nyingine, husaidia kupunguza maumivu. Homoni zile ambazo zinatolewa baada ya wewe kushusha wazungu, msikilizaji, inasaidia kupunguza maumivu mwilini kwa njia ya asili. Kwa sababu unaweza kusikia unaumwa na kichwa sana, kumbe wazungu wamejaa. Wazungu wanataka kupunguzwa. Wazungu wakijaa sana ndio inakusababishia wewe uumwe na kichwa, uumwe na misuli. Na misuli ikiuma, shekhe, huwezi hata kutembea. Ipunguze, ikibidi toa kabisa hao wazungu. Faida nyingine ni huimarisha uwezo wa kuzaa. Kuwa na mishusho, kuwa na shahawa zenye afya, msikilizaji, ni ishara ya ni mfumo bora wa uzazi, kwa sababu shahawa inasaidia kujua uwezo wa mwanamume kuzaa na zinaweza kuimarika kwa njia ya lishe bora na mazoezi ya mara kwa mara. Kwa sababu unaweza kuwa shahawa unazo, lakini haziwezi kumtunga mwanamke mimba. Lakini ikiwa unazifanyia kazi hizo shahawa, kwamba unapiga mazoezi ya mara kwa mara, shahawa zako mara unakunywa jibusta fulani ambalo linapatikana hapa Unyagoni, trust me, tangu ni hafifu mpaka zinakuwa nzito, mpaka unakuwa na uwezo wa kumzalisha mwanamke. Lakini pia huongeza hamu ya tendo la ndoa. Shughuli ile ya kumwaga wazungu, ya kumwaga mishusho, inachochea mwili kuzalisha zaidi ile homoni ya testosterone. Hii testosterone ni kama vile mwanamke awe na estrogen, ndio muhimu. Yaani wewe liilia yote, lakini homoni ya testosterone, msikilizaji, iwe iko at par, kwa sababu ndiyo homoni ambayo ni muhimu kwa mwanamume na ndiyo homoni ambayo inachochea hamu ya kuvumbulana. Sasa kama huna, ndio pale unakaa mwezi mzima unalala mzungu wa nne. Sawa, eh? Kwa hivyo the more you release, the more hiyo testosterone inajiongeza, na ikijiongeza unajua kwamba unakuwa na hamu ya kuvumbulana. Lakini pia msikilizaji, faida nyingine ni kwamba hupunguza hatari ya magonjwa ya moyo. Kule kuvumbulana, na si kuvumbulana tu, kuvumbulana mara kwa mara, na huo utoaji wa shahawa huambatana na mapigo bora ya moyo. Kwa hivyo inasaidia kupunguza shinikizo la damu na hatari ya mshtuko wa moyo. Yaani wewe utakuwa ngangari, hata ukionyeshwa kipochi manyoya hivyo hautatitati kama mwenye nyumba ya njaa, hapana. Moyo wako unapiga mapigo sawa na utakuwa unatulia unapoona kipochi manyoya. Huondoa sumu mwilini kupitia kushusha kwa wazungu, kupitia kushusha mishusho ulionayo, mwili inaondoa baadhi ya uchafu na kemikali zisizohitajika ambazo zinaweza kujilimbikiza katika mfumo wa uzazi. Na mwisho wa siku vile vitu ambavyo havihitajiki, uchafu unahitajika kutoka. Lakini kama wewe huto shusha hao wazungu, wataji pile up tu. Huo uchafu utajigandisha, ujigandishe, ujipandishe, ujipalilie, ujipalilie, mwisho wa siku unaanza kuwa na tezi dume. Unakuwa na mashegele ambayo yanashuka chini, yanalewalewa. Huwezi kutembea mpaka uyashike, uyakunje, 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 uyakunje. Nini? Na dawa ni kushusha wazungu watoe, kwa sababu unatoa ule uchafu ambao hauhitajiki. Unatoa, homoni inaongezeka, unatoa, homoni inaongezeka, hivyo.
Lakini pia msikilizaji, inasaidia sana kupunguza mkazo wa kiakili. Wewe the moment umejua kwamba leo umepiga shosho mpaka wazungu wakamwagika, inakusaidia wewe kupumzika vizuri na kuondoa mawazo mengi kichwani. Yaani wewe unajisikiaje ukishashusha wazungu? Wewe unajisikia kwamba unakuwa mtulivu, na kule kutulia inaambatana na kuchoka mpaka unakuja usingizi. Yaani inakuwa wewe ufikirii kitu chochote, na ndiyo maana unapata uwezo wa kulala usingizi ule fofofo, deep sleep, kwa sababu ya kushusha wazungu. Lakini pia huongeza kuvumbulana. Mwanamume huwa anafurahia sana afya ya uzazi kwa kutoa shahawa. Wewe hutaki kuitwa baba eh? Ile mara kwa mara kuvumbulana kwa mara kwa mara, I'm telling you, ina faida yake na inaongeza ule ukaribu wewe na mpenzi wako. Kwa hivyo ile bondi yenu itaongezeka kwa sababu wewe unamridhisha mwanamke wako, lakini pia at the same time wewe mwenyewe unajitibu kwa njia moja ama nyingine. Kama ulikuwa hujui, tambua. Kuna swali ambalo ilikuwa naulizwaga sana, oh Mash Baby, je, kuchelewa kumwaga hizi shahawa kuna madhara? Ndiyo. Wewe ukumbuke ile siku nikikwambia, wewe unadhani kupeleka moto ndani ya masaa mawili ni ubabe ama ni kumuonyesha ufahari huyo mwanamke? Unajiumiza. Kwa sababu kuzuia zile shahawa, kuzuia wale wazungu kwamba wanataka kuja, lakini wewe unawazuia kwa muda mrefu, muda mwingine hauwatoi kabisa, kunaweza kusababisha kwanza maumivu ya korodani, pili msongamano wa shahawa, maanake itakuwa umepile up kama zile files kwenye koti zinangojea kusikilizwa, kila uchao kuna kesi. Ndio sasa ni wewe itakuwa humo ndani kuna mashahawa, na shahawa zinaozeana tu humo ndani, zinaozeana tu humo ndani. Lakini pia utakuwa na msongo wa akili, utakuwa yani unapunguza ile hamu ya kuvumbulana. Tangu ulikuwa unazitoa mpaka uzitoi, zimezoea sasa, zimelemaa. Sawa eh? Lakini pia unaweza kukosa usingizi, alafu unakaa sana. Kwa mfano tuseme huvumbulani mara kwa mara. Do you know, nimekwambia zinatengezwa kwenye korodani. Sasa kwa sababu hauvumbulani mara kwa mara, zile sperms ziko pale ndani ya korodani, zimelemaa, zimelegea. Ndio pale unapomvumbula mwanamke wako anakuuliza umeshakojoa, kumbe ulikojoa kitambo, hajasikia ule moto, asikie ile ta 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 ta. Ndio raha hiyo. Sasa wewe usipozitoa mara kwa mara zinalemaa pale ndani. And the only way ya kukusaidia wewe kama mwanamume ni mpenzi wako achukue warm water, afanye kuzimasaji zile korodani zako, ili zile ambazo zimelemaa pale zifanye kama kushtuliwa fulani hivi, ndio ule moto unapoupeleka asikie kabisa vitu vinatoka shwa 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 shwa. Sio kwamba wewe unamvumbula mwanamke wako umekojoa dakika 90 zilizopita, yeye anangoja tu kusikia wazungu washuke. Kwa sababu hakuna raha mwanamke anayoipenda kama amsikie mpenzi wake anakojoa, sikwambie mtu. Sawa eh? Kama bado tuko pamoja msikilizaji, nambari zangu za simu zipo wazi kabisa kama mchana, 0104111000 ndiyo nambari yangu ya ujumbe mfupi. Kuna mambo ambayo unafaa kuzingatia kwenye afya bora ya shahawa. Mambo ya kuzingatia kwa afya bora ya shahawa. Kitu unachohitajika kufanya kwanza ni kula lishe bora, mboga za majani zile, matunda, mayai, samaki, korosho. Alafu piga maji mengi.
Yaani wewe hata ikiwezekana mwambie mpenzi wako chumbani kwako afike kukosa maji, ndizi, korosho. Mara umetembea huko barabarani umeona dafu, kunywa. Piga maji mingi, unaboresha shahawa zako. Lakini pia fanya mazoezi. Mazoezi ya mwili huimarisha mzunguko wa damu na nguvu ya uzazi. Najua ni starehe yako, lakini ikiwezekana epuka pombe kupita kiasi. Epuka sigara kupita kiasi. Hivi vitu viwili msikilizaji, kama ulikuwa hujui, unapunguza na vinapunguza kwa kiasi kikubwa ubora wa shahawa zako. Zikitoka ni hafifu, sio nzito, kidogo. Tumeelewana? Lakini pia punguza msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo msikilizaji, inaathiri sana uzalishaji wa homoni ya testosterone na shahawa. Hii homoni ikiwa kidogo, shahawa zako pia inakuwa ni kidogo. Kwa hivyo punguza sana msongo wa mawazo. Lakini pia kitu cha muhimu ni kufanya mapenzi ya kawaida. Sawa, eh? Vumbulana bwana. Hata kama mumekosana, musipeane punishment ati leo na mkomo wa mume wangu, yes amekataa kununulia kijora, simpi kipochi manyoya. Utamfanya aende akatafute mchepuko ama aingie katika zoezi la kupiga punyeto, kwa sababu ni muhimu shahawa zinapohitajika kutoka nini zitoke. Sio kwamba unamfanya mwanamume wako huyo awe mtumwa wa mapenzi akifika. Alafu msikilizaji, kitu cha mwisho, lala usingizi wa kutosha. Kwa sababu unapolala usingizi wa kutosha, the moment unalala, hii hormone ambayo unahitajika kuwa nayo wewe ya testosterone ndo inatengenezeka wakati ambapo umelala. Sasa wewe piga mogokaa, piga pombe, piga sigara, ukose muda mwafaka na mzuri wa kulala. Ndio pale uko kwenye ndoa miaka 7, miaka 15, miaka 20, hujapata mtoto hata wa kusingiziwa. Kwa sababu homoni yako ni kidogo, hauna usingizi wa kutosha. Ukipata muda wa kulala, lala msikilizaji. The moment unalala, kile kipindi unalala ndio ile homoni inatengenezeka. Homoni ya testosterone inajitengeneza wakati umelala. Ni siri hiyo nakupatia.